Kwanza nichukue nafasi hii kwa masikitiko makubwa sana kusema kwamba tumesikitishwa sana kwa tukio lililotokea. Tumeshtushwa na kwa namna yoyote ile na kwa sababu yoyote ile ambayo imepelekea matukio haya, tunalaani kabisa kitendo hichi. Tulipata hizi taarifa jana usiku, watu wetu wameingia kazini tayari kuchunguza na kufanya upelelezi. Yako maelezo ya awali ambayo tumeyapata, na nadhani si vema kwa sasa kusema hadharani. Itoshe kusema kwamba mtu mmoja anashikiliwa kwa ajili ya mahojiano kuhusu undani wa jambo hili. Jambo la pili, ninafahamu familia ndio imeingia kwenye msukosuko. Mama bado hali yake ni tete, baba anaendelea kumuuguza mkewe huku pia akitusaidia baadhi ya maelezo, na watoto ndio wao wamepata changamoto. Sasa ni jambo limemgusa kila mtu, kila mwana Dodoma. Tumewagusa viongozi wa wilaya, viongozi wa kata, tumewagusa na majirani, nyinyi ambao mko mbele yangu. Kwa nimekuja pia kuwapeni pole. Poleni sana kwa changamoto iliyotokea. Jambo la tatu, nimekuja kuwaomba tuendelee kuchukua tahadhari za kiusalama sisi wenyewe kama wenye wajibu wa kwanza kabisa wa usalama wetu sisi wenyewe. Nilikuwa naongea hapa na mtendaji lakini na mwenyekiti, baadhi ya masuala ya msingi katika utawala wetu hatujazingatia. Kipo kinachoitwa daftari la mkazi, ambapo mwenyekiti anakuwa na orodha ya watu wote kwenye mtaa wake, na watu wanajulishwa kama tuna daftari hili lina wakazi idadi fulani kwa kila mtaa. Sasa inapotokezea kuna mgeni amekuja, lazima afike kwa mwenyekiti aorodheshwe ili tuweze kumfahamu ni nani na anatoka wapi na amekuja kwa ajili ya shughuli ipi, ili kusudi wakati wa kuchukua hizo taarifa, kama kuna jambo lolote la mashaka, inakuwa rahisi kulitolea taarifa, si ndivyo? Kama amekuja mtu hapa, maelezo yake hayaunganiki uniki vizuri, hatuyaelewi, tunadhani kuna haja taarifa zake ziwekwe vizuri. Sasa hii inakuwa ni hatua ya kwanza sisi wenyewe kujihami kama mtaa. Hatua ya pili, mkiona kuna mwingiliano mwingi sana wa wageni, vilabu vya pombe ambavyo havifungwi kwa wakati, pengine vijana wahuni wahuni wanazurura zurura usiku, au wageni wanapita pita usiku na kadhalika, huwa pia ni jambo la busara sana kwenye kamati za usalama ngazi ya kata na tarafa kuona umuhimu wa kuwa na ulinzi shirikishi. Hapa na vijana wengi wanaweza wakajiratibu, wakapewa mafunzo kidogo, wakafanya doria ili kudhibiti hao ambao wanapita usiku hatuwaelewi vizuri. Lakini la tatu, sisi wenyewe katika makazi yetu, mosi, kuimarisha usalama wa makazi yetu, kwa kwenye makazi bora, lakini kwa sehemu kubwa kuishi kama ambavyo inampendeza Mwenyezi Mungu. Kama kuna mazingira yote ya magomvi hayakosekani kwenye familia zote, iwe ya mtu wa chini kabisa, iwe mtu wa kati, iwe ya tajiri. Wanasema Waswahili hata glasi zikaa pamoja huwa zinafanya nini? Zinagongana. Kwa hiyo inaweza ikatokezea watu kufarakiana. Watu tujifunze upendo, tujifunze msamaha, tujifunze huruma, tujifunze sana kuongea changamoto zetu na kusaidiana. Lakini yote kwa yote tujifunze kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Yote tunayoyafanya ya mwisho wa siku tutakutana na Muumba wetu, na kila mmoja atatoa taarifa namna ambavyo alipewa pumzi, alipewa afya, alipewa na nguvu, alizitumiaje kwa maendeleo ya wanadamu au ya kuwadhuru wanadamu wenzie. So tukio kama hili hapa utashindwa kuelewa ya nini, sababu gani wewe uje uumize familia nzima kwa namna hii, kwa sababu ipi? Watoto wao wanakosa gani mpaka wafikie ukatili huo? Kwa hiyo wakati sisi tunalaani kwa vikali kabisa matendo haya, nataka niwahakikishie kwamba serikali inaendelea kuchukua hatua. Vyombo vya usalama vimekuwa hapa tangu jana na leo wengine bado wapo, tunaendelea kufanya kazi. Niwaombe muendelee kuchukua tahadhari ambazo nimezisema. Ziko kampeni nyingi kwenye wilaya yetu na nchini kwetu za kujihami, ikiwemo moja inayoitwa Mjue jirani yako. Kila mmoja achukue jitihada ya kumfahamu jirani yake. Tunaishi kwenye dunia ambayo maeneo haya Nala hapa Segwe haijachanganya sana, lakini maeneo mengine kila mtu kwenye nyumba yake na fence na gate na fence na gate. Matokeo yake hujui kwenye nyumba ya pili panafanyika kitu gani, lakini hapa hakuna fence, nyumba zinaonekana, kila mmoja inaonekana, rahisi kujua jirani yako na kujuliana hali. Kwa hiyo tuchukue tahadhari hizo za kuwafahamu jirani zetu na kina nani, wanajishughulisha na nini, na kama kuna mashaka tuweze kupeana taarifa. Lakini pia jambo la msingi nataka niwaase, nyumba kama hii imeingia kwenye changamoto hiyo. Sasa shida yetu sisi, kila mtu ni mwanahabari, kila mtu ni shahidi, kila mtu ni mtoa maelezo. Tunaweza kuweka taharuki kwenye jamii. Kwa hivyo niwaombe pia tuwe na subira. Wakati vyombo vya usalama vinafanyia kazi jambo hili kwa kuchunguza, tuendelee kuwa na subira. Na kadri inavyowezekana msiingieingie kwenye hiyo nyumba wala kushika kuta, kushika maeneo mbalimbali. Kwa sababu moja ya masuala ya kuchunguza pia ni pamoja na alama za vidole. Si mnafahamu hiyo? Wanaita fingerprints. Sasa usije kaingia kwenye shida kwamba ukaonekana umeshika pahala fulani ukahusishwa, baadaye tena ikawa ni changamoto. Kwa hiyo tuwaombe na wenzangu najua watachukua tahadhari hiyo, wataifunga utepe nyumba ili kusudi tuweke zuio watu wasiweze kuingia. Lakini yote kwa yote tuna maelekezo pia ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yako maelekezo ya afande IGP wiki kama mbili zilizopita, kamanda wa polisi wa mkoa akiwa na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Rosemary Senyamule, tulikuwa wote pale Kizota, kulikuwa na matukio kama hili, na afande RPC alituhakikishia. Na mimi nataka niwahakikishie tena kwa sababu ambayo alisema afande RPC. Tayari mkoa umetoa maelekezo, doria itafanyika kali zaidi. Na nichukue nafasi hii kutoa rai sasa. Wakati mwingine matendo haya yanafanyika, baadhi ya hawa wanaohusika au wanaohusishwa na matendo haya wakajulikana. Sisi kwenye serikali ni rahisi kufanyia kazi tukiwa na taarifa za uhakika. Kwa niwaombe mosi, wazazi, walezi, ndugu jamaa na marafiki wenye taarifa zote kuhusu wahalifu hawa, msisite kuzitoa, humchongei mtu, utatusaidia kwenye kudhibiti matendo haya yasitokee na yasijirudie. La kwanza na la msingi, tuone umuhimu wa kutoa taarifa, na niwahakikishie taarifa hizo mkizitoa zitakuwa za siri na tutawalinda watu hizo taarifa. Lakini zaidi usitumie nafasi hiyo ya una ugomvi na jirani, una ugomvi na nani, mnadaiana, ukamchomea mwenzio, sasa umtie kwenye msukosuko. Tutangulize hofu ya Mungu, tuwe wa kweli. Kama una taarifa ambayo inaweza kutusaidia, tungeshukuru sana kupata hizo taarifa. Lakini jambo la tatu, kama nilivyoongea, itatusaidia sana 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 tukiimarisha ulinzi wetu sisi wenyewe kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo nielekeze hapa mtendaji na mwenyekiti wa mtaa kuanzisha hilo daftari la mkazi na lijazwe, na polisi kata tapenda kuona taarifa ya utekelezaji wa maagizo haya ili iweze kutusaidia. Tutaenda kumuona mgonjwa, tutaendelea kushirikiana na familia, tunafahamu umuhimu wa kuendelea kuimarisha usalama huyu anayepatiwa matibabu na kadhalika, lakini haya yote tunaendelea kwenye kamati ya usalama. Kwa hivyo nimekuja leo kuwapa pole na kwamba tuko pamoja na Mwenyezi Mungu atatusimamia tuweze kudhibiti hali hii. Nataka pia nisisitize, tukipata taarifa na tukajiridhisha kwamba kuna watu wanahusika na matendo haya, tutachukua hatua kali. Na tukichukua hatua kali, imani yangu mtatoa ushirikiano. Imani yangu mtatoa ushirikiano. Nimewahi kusema katika baadhi ya maeneo, ndugu wa karibu anamdhuru mwenzie, mke anamdhuru mume, mume anamdhuru mtoto, mtoto anamdhuru baba, baba anamdhuru mtoto. Tukio la namna hiyo. Au ndugu kampa mimba sijui mtoto, mzazi kampa ujauzito mtoto na kadhalika, matukio ambayo yanahusisha familia moja. Sasa mara zingine muda ukipita watu wanaanza kuingia huruma, wanaanza kumuonea huruma huyo aliyefanya hilo kosa, wanaangalia muktadha wa kifamilia, halafu wao wenyewe wanakuwa hawatoi ushirikiano, hawatoi taarifa na ushahidi kusaidia kesi ile iweze kuhitimishwa. Sasa inawezekana haya ni miongoni mwa ambayo yanafanya matukio haya yanaendelea kujirudia. Mimi niombe kusisitiza ya kwamba tuwe na hofu ya Mungu na tujue ya kwamba huwezi ukamwaga damu ya mwanadamu ukabaki salama. Vitabu vyote vya dini ndio viko hivyo. Huwezi ukamwaga damu ya mtu ambaye hana kosa lolote, hana hatia yoyote, Ukabaki huko salama. Nimewahi kusema katika matukio mengine nikasema mimi Mungu ataniongoza na atatuongoza, hawa watu watapatikana tu, na hawa sina mashaka kabisa watapatikana tu. Kwa hiyo wenye taarifa watoe hizo taarifa, na tukichukua hatua tupewe ushirikiano, na wanaohusika na matendo haya tukiwakamata tutachukua hatua kali kabisa dhidi yao, na imani yangu pia jamii itatuelewa hivyo. Kwa hiyo wenye wazazi, wenye watoto wanaohusika na matendo haya ya udokozi, ya wizi, ya mauaji kama hivi, wajue kwamba za mwizi ni 40.